Umetenda maajabu, umetenda miujiza.
Pia maneno ya Mungu yenye iko ya kweli na yenye natuchunga na kutuzunguka. Alafu tena ni furaha sana wakati yenye makabila mengine, lugha zingine nazo zinapokea ile ile ujumbe moja yenye na mimi nilipokea na wewe ulipokea, nao wanabadilika na wanakuwa ndugu. Ni wao walitupokea kule Chengando mu district ya Kazo kupita Mbarara kuingia sasa kule. Alafu Mungu iko anatenda kazi. Na ndio maana tuamuke, tuhubiri na tufanye vitu vingi kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Kwa hivi mbele niweze kuanza somo hili, natoa pia shukrani kwenu ninyi kanisa la Goma kwa upande wa kwanza, jinsi mko mnaendelea mnatukuza Mungu hapa. Nilifika hapa tena mwaka jana, lakini muinane nimekuta mabadiliko mengi makubwa ndani ya hii hekalu. Kwa hivi Mungu awabariki, tushangilie Bwana. Nashukuru pia ekipe ya media, kwa sasa mnapatia tena shirika letu heshima kubwa mu upande ya media. Hapa mwasamble lokale ya Goma, kungambo ya media mumeleta image zenye zina reflete kabisa sura ya mzuri. Hivi asante sana, Mungu aweze kuwabariki ninyi ambao mnahusika na ufundi wa kuweza kuweka mahubiri yetu na mambo mengine yote kwenye anga kusudi tuweze kusomwa kule. Mubarikiwe zaidi. Kwa nini niseme hivi? Si mara na mara mko nasikia kwamba Mungu ametufungulia milango ya kwanza hubiri Burundi. Watu ya Burundi tulifahamiana nabo tu iko kunjia ya media. Sasa vijana ambao mko na masimu msizitumie tu kwa kuweza tu kuandika kwa kupicha, alafu unakamata maselfie na unatupa mwanga, lakini fanya mahubiri igawe kwa watu wengi. Tuko na mama mwenye alihubiriwa na iko Kanada, na leo tunashiriki naye kwa njia tu ya mitandao. Kwa hivi ingawa vitu vingine shetani anaweza kuvitumia kwa faida yake, lakini na sisi watakatifu wa Kristo tutumie tena vitu ambavyo tunakuwa navyo kwa njia ya kueneza habari njema. Basi kwa leo tuna somo ambayo ni ulizo inayosema, je, ungali unashikamana katika, ungali unasimama katika uaminifu wako? Amina. Ni ulizo, je, ungali unasimama katika uaminifu wako? Mbele tuingilie hii somo, nikukumbushe ya kwamba mpendwa, usisahau mambo haya matano ambayo nataka kukuambia. Jambo la kwanza, usisahau ya kwamba kuna siku moja ambayo wewe mwenyewe kwa uzima wako, kwa akili yako, kuna siku utasimama mbele ya Mungu. Ile usisahau, ni rappel. Kila mara wewe unakumbuka, unasema inawezekana ikuwe akose niko ndani ya bisi, Mungu ananiita. Ninaweza kuwa niko kwenye kompyuta yangu na ikala mkiti kwenye ofisi, au niko sokoni ninafanya kazi, kama niko nauzisha makayabo, lakini nafika tu wakati mwisho yangu inafika, ile wakati Mungu ananiita. Sasa ile usisahau ya kwamba kuna siku ambayo siku moja Mungu atakuita na utasimama mbele yake. Jambo la pili, usisahau ya kwamba huwa unakumbuka kila siku Ya kwamba siku moja kazi zote ambazo unafanya hapa chini ya jua zitapimwa na wewe mwenyewe utasimama pale kwa nafasi yako. Amina. Sasa ndio maana tunataka tena tukuulize, tukukumbushe kwamba uaminifu wako unahitajika, kwa sababu kazi zote unazozifanya, watakatifu, wakati unaenda ndani ya mji, unaenda safari, ukumbuke tu kila siku ya kwamba kazi zote unazozifanya zitaweza kupimwa mbele ya Mungu. Kwa hivi Mungu anakuita kuwa mwaminifu. Jambo lingine, kumbuka vile vile ya kwamba utapewa taji mbele ya Mungu unaposimama mbele ya Mungu wewe mwenyewe. Mungu ataweza kukupa taji kulingana na kazi zile ambazo uliweza kuzitenda zenye zitaweza kupatia Mungu utukufu. Jambo la kufuata ni kwamba pia tufahamu ya kwamba watakatifu wote, sawa neno la Mungu limesema ya kwamba hukumu itaanza kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Ndiyo, sawasawa na neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna tena hukumu ya adhabu. Il n'y a aucune condamnation à ceux qui sont à Jésus-Christ. C'est vile Biblia inasema. Hatutakuwa condamné, lakini tutakuwa jugé. Ile usisahau. Ni kusema hatutatupiwa tena katika ziwa la moto. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuamini Yesu Kristo. Lakini utahukumiwa kwa yote uliyoyafanya katika mwili. Ile usisahau. Ndio maana kila kitu unachokifanya ukifanye kana kwamba siku moja utaweza kusimama mbele ya Mungu wewe mwenyewe. Mahubiri kama haya kila mara inakuwa kama inaleta baridi, maana inaletea watu kuogopa. Tunaogopa njala na umaskini. Eske tunalalaka manyumba? Sababu mimi naogopa nisikuwe masikini. Na mimi hapa na niko mvi pastoral. Mimi nasema hii kazi nyuma yangu kwenye nitachoka, jamaa yangu, mke wangu, watoto wangu nyuma yangu wataishi namna gani? Nikapata dolari 10 au 100 siichezake, sababu mimi naangalia mbele. Watakatifu, hata kama unaweza kukuta ndani yako mnapita woga, lakini ile woga iko ya maana, maana inakutayarisha kufika mbele ya Muumba wako. Haleluya. Ndio maana tukuulize na kusema, je, ungali unasimama katika uaminifu? Kwa sababu inawezekana usahau na usahau yale ambayo yameacha Mungu aweze kukuita. Wapendwa, kwa nini tuzungumzie neno hili? Ni kwamba ukisoma Biblia yote utakuta kulikuwa manyakati ambazo watu wa Mungu walitembea na Mungu vizuri, lakini nyuma ya wakati fulani wakaenda mlesherete, muusaifu, mtokujali, na wamoja wao Mungu aliwaacha. Amina. Sasa hii somo Mungu aliweka kwa roho yangu kwenye nilikuwa nalala katika chumba, nasema hapana, tukumbushane tena yale ambayo Mungu anatuita kutenda, kwa sababu tu Mungu anatudai tuweze kuwa waaminifu mbele yake tangu siku ulipookoka mpaka mwisho wa maisha yako. Nafurahia mtumishi wa Mungu mmoja mwenye tunaita Kalebu. Wakati yenye waliweza kugawa nchi ya Kanani, alafu alifika mbele ya Yoshua. Alisema, Yoshua, unajua uaminifu yenye nilitembea nayo mbele ya Mungu, Wakati Musa alitutuma kwenda peleleza nchi ya Kanana, nilikuwa niko na miaka 40, lakini sasa tumekonkerir nchi yote ya Kanana, na leo hii nimekuwa na miaka 80. Memwa ile 80 ningali na zile zile nguvu za ujana wangu. Vijana ambao muko hapa, tunataka zele yenu ya kupenda Mungu, kila moja aweze tena kutamani kuimarisha mwito wake kwa njia ya kutembea katika uaminifu. Haleluya. Kwa nini niwaambie ile? Si mnaona mie huyu menaanza kuwa na macho ine leo, lakini mwenye mwaka jana hii haikukua. Si ni hapa njo nilisimama, sikukuwa niko leo na wamoja wenu niko ninawaona mumeanza kunifanana gisi niko leo. Kwa hivi nguvu zetu ziko zinaisha, lakini tungependa nyuma yetu tupate wengine waaminifu kama sisi. Haleluya. Waaminifu tuweze kupata generation de sauvés fidèles à Jésus-Christ. Ninawaambia ya kwamba Mungu anapenda tuweze kuwa waaminifu katika maisha yetu. Tusome ile hivi, tunakamata nukta ya kwanza inayosema Mungu anareklame ama anaomba, anahitaji uaminifu kutoka kwako. Wapendwa, tuko modeni mbele ya Mungu ya sisi kutembea na Mungu kwa uaminifu. Amen. Tukamate kitabu ya Mwanzo 35, Genèse chapitre 35. Taanza andiko la kwanza mpaka andiko la 7. Mwanzo 35, andiko lake ni la kwanza. Mungu alimwambia Yakobo, ondoka, panda kwa Beteli na kwa kule na kaa kule, nafanya kule madhabahu kwa Mungu ambaye alionekana kwako wakati ulipokuwa ukikimbia toka uso wa Esau ndugu yako. Halafu Yakobo akawaambia watu wa nyumba yake na wote waliokuwa pamoja naye, ondosheni miungu migeni katikati yenu na mjisafishe wenyewe na kubadilisha mavazi yenu na tuondoke tupande kwa Beteli, na nitafanya madhabahu kule kwa Mungu ambaye alinijibu kwa siku ya taabu yangu, na aliyekuwa pamoja nami kwa njia nilipokwenda. Wakamupa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa kwa masikio yao. Yakobo akayaficha chini ya mwalo ulio katika Sekemu. Wakafika na maogopesho makubwa yalikuwa juu ya miji ambayo iliwazunguka, wala kwa sababu pale Mungu alijionyesha kwake wakati alipokuwa akikimbia toka uso wa ndugu yake. Amina. Maandiko haya tumesema kwamba Mungu anahitaji, anadai kwako uaminifu nyuma ya kuokoka. Huyu ambaye tunamsoma hapa ni Yakobo, na shairi la kwanza linasema Mungu Pia Yakobo. Wapendwa, Mungu anataka tutembee katika uaminifu nyuma ya kufanya agano pamoja naye, nyuma ya kumkubali kutoka katika maisha yetu ya dhambi, ya upotevu, maisha ya kufuatana na njia zote mbaya zenye ziko za dunia, njia za upotevu. Sasa baada ya kumwamini Yesu Kristo na kusema ninamupa Yesu Kristo maisha na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka wafu, utafanya nini? Utaokolewa, sababu ni vile Biblia ilisema kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki, na kwa kinywa anakiri hata kupata wokovu. Formule ya kuokoka kama tungeisema tu sawa masomo, kama ile njo formule ya kuokoka, ni plus ni moins, c'est ça la réalité. Hivi hakuna mtu mwenye anaweza kuwa alitembea na Mungu kama hakufanya mapatano na Mungu. Kusema niwaambie, kusudi mtu aokoke ananjaka shindwa mbele ya mahubiri, mbele ya Roho Mtakatifu. Unashindwa, Roho Mtakatifu anakupatisha haya kuzambi zako na kusema weye mama mwenye uko na akili, ulikuwa nasema uongo, ulikuwa naleta kiburi kwa mume wako, angalia jinsi hauna hata akili, na unaitika na kusema ni kweli, na mimi nilikuwa sina akili. Amen. Na mie siku moja hapa nilishakawaambia kama ni hapa, kama itakuwa ngangi, sababu ya makosa nilitaka kenda sheua kujipeleka mubahari. Mimi nasema hii dossier itaniletea problème, mimi naenda sheua, nikajipeleka kwenye kuko nyama za kule kubahari wanaita viboko, naingia, ilikuwa tu juu ya hasira. Hasira. Ile shairi yenye mu Yakobo yenye nasema hasira haitimizake mapenzi ya Mungu. Ile nilishakaitika tena, Biblia ni kweli na ni amen. Tulikuwa nacheza kabumbu na ningali garçon. Sasa sikupataka neema ya kukaweza mzuri. Alafu mtu mmoja alinisukumia kabumbu, alafu kusudi na mimi nirudishe ikapita huko. Alafu akanicheka. Katiana pembeni, kanasema hiyo hiki kitu kikubwa kinaswata. Hasira iliwaka mwa ile zihaka, nilifata kale katoto nilikapika piga gisi niko napiga na hasira inapanda. Alafu isitoshe makofi nilikamata pembeni, nikaona ka kipande ya chupa, nilianza chanja mtoto chanja. Alafu damu iko naruka. Alafu mimi nasema lakini nakuwa pastor wa pasa wa huyu ndio mwenye Mungu alikamataka. Lakini mimi nafurahiaka Mungu mwenye alisema hata zambi zetu ni nyekundu kama nyekundu ya damu, atafanya nini? Maana na usiwaze hawezi okoka, na nyinyi mnawaza wakolere ya sawa yangu anaokoka na anakuwa serviteur de Dieu. Na wewe hawezi shindwa kuokoka. Mungu anaweza kukuokoa ikiwa ukikubali kumsikia na kumtii, na wewe utaokolewa. Sasa senye niliona ile damu, ninasema hapa nimefanya dega yenye sitapona ndani. Mimi sikushuta, ilikuwa kuogopa. Sasa nikasema kenye nifanye, niende jitupa mubahari, alafu nyama za mubahari zinimeze ile kiboko. Kweli iko na kinywa kwa mimi naenda, mimi nasogelea kwenye viko. Nayo vinaniogopa tena vinaenda mbali sasa. Mimi nasema sasa yenyewe nilitafuta sitaipata tena. Alafu bababa wakatokea kule wakakuya na mapirogi wanasema mkamate yule mtoto anataka enda jiua. Alafu kweli nilipenda nijiue na kufa inanikatala. Kumbe Mungu alikuwa na mpango ya mzuri kwa maisha yangu. Wapendwa, ni watu waovu sana na wabaya sana ambao Mungu anawaokoa.
Nilikuwa nikisoma kitabu moya, nakumbuka ile neno Mungu amenipatia nayo yenye mzee alitugawia tu wakati tulienda anza masomo. Kitabu moya inasema pleine de grâce et de vérité. Sasa mhubiri moya alikuwa anasema haiko na aliintitule somo moya inasema un homme bon qui va à la fin. Sasa maile kitabu anasema benye batafikaka mbinguni wote ni watu benye mbinguni hakutaingiaka mtu wa mzuri, wa mzuri njo batendaka mziwa la moto na ba mubaya banenda mbinguni. Comment expliquer cela? Ni sababu wote wenye waliokoka hawakukuwa wa mzuri, walikuwa wabaya, walikuwa waovu, watukanaji, watu ya kiburi comme moi, watu ya hasira comme moi. Mais wenye na wengine walikuwa washerati na walevi na watukanaji. Si Mungu wenyewe walikuwa walevi, hawezi kosa. Na wenyewe ulikuwa wa kutukana, hawezi kosa. Lakini we mwenyewe ulikuwa mtukanaji. Sasa Mungu alikuhurumia kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa mbinguni ni yetu, sio wenyewe tulikuwa wapandi. Amina. Lakini watu wazuri, nafasi yao. Sababu niwaambie, hata muko washuhuda, tunaenda kahubiri mtu, yeye akishajishwa gisi ni wa mzuri, kuokoka yake iko kugumu. Sema sie tuko bien, mwende hubiri wale bavuta bangi na walevi. Unaweza fikia mama, sema mama tunakuja kuhubiri. Ati mie niko bien, mimi naendaka kukanisa, huyu mtoto wangu njo mlevi, huyu njo mwanzieko. Au bwana yangu njo mfanye nini? Njo mwanzieko na nyie hamone gisi watu wa mzuri njo watendaka moto. Bwana asifiwe. Turudie sasa masomo yetu. Yakobo ni mtu wa Mungu mwenye Mungu amekwisha kupatana naye. Sasa ndani ya haya mashairi Mungu aliambia Yakobo, enda sasa Beteli, au uende pale sasa kwenye ni kunaitwa Beteli, na uende uikale kule, na uende unijengee madhabahu pale. Pourquoi Mungu anakumbusha Yakobo? Jibu mara moja inasema Mungu anadai uaminifu kwa Yakobo. Sababu gani? Si ni pale pale Beteli, kama mnaweza kukumbuka, niwakumbushe, ni pale njo kwenye wakati alikimbia akiwa anaogopa grand frère yake Esau, ni pale njo kwenye alilalaka akasegemea kujiwe, ikakuwa oreiller yake, na pale akaapa pale anasema, Mungu kwenye nitaenda, kama utanichunga, kama utanibariki, kama utanipatia chakula kwa kula, na ukinirudisha mwinchi yangu na salama, alisema nitafanya nini? Nitakutolea moya ya kumi. Hapana moya ya kumi tu, haishie pale. Moya ya kumi ya kila kitu. Msome mashairi mzuri. Kila kitu yenye nitapata nitakutolea moya ya ngapi? Ya kumi. Na wewe utakuwa Mungu wangu, na hii nafasi kwenye nimelala itaitwa nyumba ya nani? Mungu alikuwa naiko nasikia. Wapendwa, usiseme kitu mroho yako na unawaza unasema kimeisha. Mu lugha yetu njo kwenye watu wengine wanasemaka ile maneno ishie pale sawa ya kanisa. Haiko ya kanisa njo ikwamo légèreté. Haiko ya kanisa njo ya bure, lakini maneno yote ndio unasema mbele ya Mungu, Mungu anatieka signature anasema je suis à l'écoute. Nimesikia. Sababu Yakobo wakati alisema ile maneno, Mungu alisikia na Yakobo akaenda. Mnajua kisa alifanyaka kule miaka mingi. Watafsiri ya hii shairi wanasema Mungu alimrudilia après 30 ans. Na mimi niliona ni kweli, Nikafanya matematiki nusu nusu. Juu wakati alifika kule kwanza akakuwa mulisha kondoo za muyomba yake. Bo, ile miaka hatujue kama ilikuwa ngapi. Lakini sasa senya aliona Rachel njo akasema akamupenda, akamtumikia miaka 7 ya kwanza, na nyuma ya ile miaka 7 babake akamdetourne, akampatia Lea, akasema nono, ningali tushwa yangu ingali kwa Rachel. Akasema tena tumika ingine miaka 7 pale inakuwa kombi 14. Me Mungu anakumbuka neno yenye alisemaka. 14 inaisha sasa, nanja sala nanja sala nanja sala, alafu mara moja anasema conclusion inasema Mungu alimwambia hii neno na amefanya miaka 30. Amina. Hey. Kama huko humu hauyaokoka, mazambi zako Mungu hayazisahau. Hayazisahau. Nimesomea shairi ya kosa. Kuwatakatifu, usifanye kitu cha udhalimu na unawaza Mungu hakuone au amesahau. No. Tusome ile shairi. Tukimbie kule kidogo tu. Zaburi 50. Zaburi ya 50. Tuanzie andiko ya 16. Nitaisoma mbio mbio, lakini nitajiatele sana kushairi yenye nimezungumzia. Mungu anawaambia, una nini wewe kutangaza sheria zangu na kuweka agano langu kinywani mwako? Maana unachukia maonyo. Si probleme ya kwanza hii. Na kutupa maneno yangu nyuma yako. Sasa unafika mkanisa, Mungu anakufundisha na kuhubiri na anaita roho yako kugeuka. Sasa maneno ya Mungu unaitupa nyuma, unasema fulani angekuwa humu kama ile ni yake. Lakini wewe unaiacha, unaitupa nyuma. Omomau Mungu anaiadrese kwa wewe mwenyewe, sababu Mungu anakuona na anakujua. Tunaendelea na mashairi. Maana unachukia maonyo na kutupa maneno yangu nyuma yako. Wakati ulipoona mnyang'anyi ulimkubali, na umeshiriki na wazini. Unatoa kinywa chako kwa mabaya na ulimi wako unatengeneza hila. Unaketi na kusengenya ndugu yako. Unasingizia mwana wa mama yako mwenyewe. Verse 21. Umefanya maneno haya na Mungu alifanya nini? Nilinyamaza. Wakati yenyewe Mungu ananyamaza vile kuzambi zako, usiwaze amesahau. Unafanyaka uasherati kama uko jeune garçon, uko natongoza msika wa watu na WhatsApp na unazima ile mamesaje yote. Ndio unaizima, lakini Mungu anakunyamaza na hata kuua. Sasa unafanya ile yote, unaambia mtu uongo na Mungu anakunyamaza. Usifikiri ataendelea kunyamaza. Haiko kimuzee gisi banamchapaka, hapana. Lakini kuko wakati yenye atalamuka na mamlaka yake ya Mungu. Tuendelee na usomi. Tuko kufente. Umefanya maneno haya na nilinyamaza. Ulifikiri ya kuwa mimi ni kama wewe, lakini nitafanya nini? Nitakuhamakia. Ule ni Mungu. Nasema takuhamakia. Jambo la pili nyuma ya kukuhamakia na kuwaweka taratibu mbele ya macho yako. Onyo sasa. Basi sasa mufikiri neno hili, ninyi mnaosahau Mungu, nisiwapasue ninyi vipande vipande Na mtu asipate kuwaponyesha. Amen. Mungu anashifunuaka na kufunua ukali wake katika maandiko. Sasa kama unawaza kama Mungu ni tate, kuko wakati yenye atainuka na anaweza kupanga, sababu anasema wakati wewe ulimuona ananyamaza, usifikiri Mungu tu ataendelea kunyamaza, lakini ile yote yenye ulifanya atayapanga taratibu mbele ya macho yako. Manake anasema unakumbuka siku fulani na huko mvile ulisemaka bongo, na sasa ulifika mkanisa ukaenda shukuru Mungu. Ile uongo na kushukuru eske vinaambatana? Hapana. Fasi fulani demai yako alikuzoza, alizungumza na wewe kwa ukali au alikuprovoke, na wakati alikuprovoke ulijibia kwa hasira na ukamunigia, na akakuuliza, nasema demai wewe wa kuokoka na unaweza nigia mtu hivi? Nasema hata kuokoka ndio unaweza acha mnadharau mtu. Hey, ile yote unaifanya ni kweli na unamnyamazisha, sababu wewe unajua mashairi mingi na ya kujidefendre uko nayo, lakini yale yote huko siku itapangwa taratibu mbele ya macho yako. Ndio maana onyo inasema fikiri mbele na hauyafika mbele ya Mungu, sababu anasema atakupasangula vipande vipande. Sasa mimi nakumbuka hii shairi kila mara sasa mimi nafikaka kwenye kuko boucherie, gisi mimi naona muboucher gisi anakatakataka nyama kila kamunofu na mifupa na tia haka hii upande na haka hii upande. Sasa Mungu anasema yeye iko zaidi ya muboucher, atakupasangulaka vipande vipande. Sababu ya nini? Unasikia ujumbe kwenye ungeitwa kugeuka, lakini unasimama na makosa yako na mbele ya Roho Mtakatifu. Unafikiri utapona? Hautapona. Kwa hivyo kuwa docile, kuwa docile mbele ya Mungu na mbele ya maneno yake Mungu, na haya mwanga kasirani yake juu yako. Haleluya. Nasema kwamba Mungu anazungumza na Yakobo kwenye kitabu chetu cha Mwanzo 35 ile andiko ya kwanza. Mungu anaambia Yakobo miaka 35, miaka 30 Mungu hajasahau neno ambalo Yakobo alisema kwa kinywa chake. Haya kisahau, angali anakumbuka neno iliyotoka katika kinywa cha Yakobo, na anamwambia, anasema, upande uende kaa sasa Beteli na ukae pale. Yakobo mara moja alikumbuka yote. Tunaposema juu ya uaminifu, tuulizane, mwaminifu au uaminifu maana yake nini? Haleluya. Sababu tujue ile un homme fidèle. Salomo naye alisema ndani ya mashairi yake mkitabu yake ya Mhubiri, ya nani, ya Mezali Proverbe, alisema kila mtu anaweza kutangaza uzuri wake, lakini mtu mwaminifu nani ambaye anaweza kumuona? Mwaminifu, watakatifu waaminifu, mwenye anaweza kuwaona ni nani? Nisema mtu mwaminifu ni nani? Tafsiri mbalimbali ziliweza kusema maneno haya. Nisema mtu mwaminifu ni mtu mwenye yeye anakuwa na mshimamo. Mfransa alisema qui est constant. Amina. Qui est constant. Mwaminifu lisema ni mtu mwenye anaveye, anakeshea majukumu yake, hakumbushi wake. Na kweli mimi naona kai wamama mnaweza toka muvile pamoja na papa, mnatoka muvile pamoja. Eske mama nani anataka pitia msalo?
Mwishaka mwana na anapitia msalo, alafu naye anakia ikala mubiti vya msalo, anatia mgulu kuingine. Mwishakaona wavi anatokaka muvile hata kama amechoka, lakini anajua majukumu yake. Kwenye anafikiaka ni wapi? Mumafika. Wote na walikuwa muvile pamoja, walitumika kazi pamoja, lakini atapitia mumafika, aya nenda angalia kama maji iko, anawasha na moto, anyachamusha maji, papaye na alishaenda ikala msalo na iko na chate au iko nafata televizio kama iko munyumba. Sasa mtu mwaminifu ni ule sawa mama mwenye wakati yenye anafika mara moja hakumbushi wake kila wakati, anakeshea majukumu, anaveye kuma responsabilite zake. Sasa uaminifu yetu sie watakatifu wenye tulisafishwa kwa damu ya Yesu Kristo, tukumbushane majukumu yetu ni gani nyuma ya kutembea na Mungu. Haleluya! Ile majukumu sasa, uaminifu, sababu huyu wakati yenye alisema kama Mungu unanichunga, kama unanibariki, kama unanirudisha na salama, kama unanipatia chakula kwa kula na maji ya kukunywa, Mungu nitakufanyia hivi. Alafu ile neno Mungu aliifuatilia. Na sisi tunajua ya kwamba nyuma ya kuokoka kuna majukumu yenye tunapewa na Bwana aliyetuokoa. Tunaipata wapi? Mathayo 11:28, 29, 30. Hatutasoma, mimi nawasomea nayo kwa ufahamu. Nasema kujeni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye mzigo mzito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Tieni nira yenu kwangu na mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Alisema, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini? Ni mwepesi. Mnaona kwenye tunapatiliwa majukumu nyuma ya kupumzishwa kutoka katika dhambi. Sasa Mungu anatubebesha. Dhambi zilitutesa, si nimewapatia kidogo ya upotevu yangu, na mimi nawaambia eske wa kufanana vile wa hasira, wa kuua watu, wa kutaka jizamisha, ule angepata msamaha wapi? Singeipata, lakini ni sababu ya neema ya Mungu. Jinsi Paulo aliandika ndani ya Waroma sura 2 andiko ya 4 yenye nasema, ingine iko mwa Efeso nasema, wakati wema wa Mungu na mapendo yake kwetu yalipoonekana akatupenda. Sasa Mungu alinipenda na akanitosha kwa ile mzigo ya kiburi, kama sasa niko mkinywa ya chiboko kama kilishakanemeza bila kuokoka, na zambi zangu zote na ile hasira kama hukumu ya Mungu inaningoa. Lakini Mungu ashukuriwe mwenyewe alinihurumia na wewe akakuhurumia, akanitosha kwa ile mzigo ya zambi yenyewe ilizala ndani yangu kasirani, ndani yangu ubishi, alafu Mungu akaniokoa na akanipumzisha. Sasa ile njoo nachaka, hata watanituma wapi nitaenda kule kwenye watanituma, sababu mimi nasema kwenye Mungu alinitoshaka singeshitoshaka pale. Kushitosha hali ya kiburi na kasirani. Na mimi nasemaka muhali ya nchi yetu kwenye nafikia kama nilishaka kufa juu ya ubishi. Lakini Mungu ashukuriwe mwenye alishaka nihurumia na makosa yangu yote alishaka ibeba na hata ikumbuka tena. Sasa nyuma ya kunipumzisha, alafu ananibebesha mzigo yenye iko laini na mwepesi. Nilikuwa nabeba akose sa kilo ya maharagi tu, mimi naenda nina gunjamana nayo, lakini wakati ninapumzika sasa Mungu ananibebesha kamuzigo kabe karto yenye viko viti. Pale ndatembea tena saa mwenyewe mimi nabeba kilo? Hapana.
Kwa hivi watakatifu, Mungu ametupumzisha, lakini ametubebesha tena kamuzigo kake kengine kenye kiko kepesi. Alafu kale kamuzigo ni kuiku moya me yenye inaitwa mzigo wa uaminifu. Sasa ile mzigo ndio yenye Mungu anatudai kila siku. Mwa ile uaminifu muko sasa kuweza kupenda sana Mungu. Ndio maana Mungu aliandika muhabari njema ya Mathayo, Luka alisema penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na mwingine aliandika kwa akili yako na kwa nguvu zako. Watakatifu, tunaitwa kupenda Mungu. Kwenye Mungu alikutosha. Unaweza kisi ulikuwa nafanana, ulikuwa nafanana hata kama unaweza okoka. Hapana, lakini ni huruma yenye Mungu aliweka juu yako ili uweze kuokolewa. Tukakupatia tu dakika 10, unatafuta makosa yenye ulifanyaka, zile zambi unasema hii na hii na hii. Sasa unazitia kubalasi, unasema hizi mwenyange niponyeshaka kwa hizi ni nani? Haiko. Na jamaa ilikushindwa kako, lakini Mungu ndio mwenye kuhurumia. Watakatifu wenyewe mlipotelea ndani ya dini, na kule mdini mulikuwa nafanya zambi za kusengenyana, za kusengenyana. Madamu yangu jana nielezea alikuwa kama mwimbaji mwenye anapiga gitara ya basi na iko na imba, lakini anasema mule zambi za kuibana kwa mafuta, ila haikuwa kanahesabiwa sawa zambi. Hata waseme kumeza Bwana utaikumbuka, ile iko kawaida, na kutayana iko kawaida, lakini niwaambie hukumu ya Mungu iko juu ya kila kosa. Kila kosa iko hapo hukumu yenye Mungu ameweka. Sasa ile yako ya kusengenyana, usifikiri Mungu atakuacha. Simu Zaburi alisema unaikala na kusengenya mwana wa mama yako. Hivi Mungu hawezi kuacha juu ya kusengenya, iko tu zambi yenye tacho unaingia mziwa la moto kama wengine. Simukumbuke grand sœur yetu Miriamu aliendaka kwa ukoma sababu ya kukritike nani? Musa, tena nani? Petit frère yake. Kwa hivyo wapendwa, tufahamu ya kwamba Mungu alitutoa mbali kusudi atufanye kuwa mali yake. Kwa hivi sasa tunaitwa kutembea katika uaminifu kwa sababu ametubebesha ile mzigo yenye iko mwepesi. Amina. Mwa ile mzigo tunasema ni kupenda Mungu. Ingine yenye Mungu anatuita kukuwa fidèle kwa ile mzigo ni kwamba tena sisi wenyewe Mungu ametupatia nafasi ya kupenda sana neno lake. Haleluya. Neno la Mungu. Tufanye marafiki ya Biblia, ile ni parmi fidélité yenye Mungu anatuomba. Akukutane kila siku uko nasoma Biblia. Tena usikuwe nasoma Biblia sasa mwenyewe uko na sote mara moja uko na tambuka mfereji unaendea ile ngambo. Soma Biblia uisikie, izungumuze na wewe na ikubadilishe. Amina. Kwa sababu gani? Ndani ya barua ya Mtume Paulo Muaroma sura 8 andiko ya 29 inaonyesha ya kwamba Mungu alituokoa kusudi tufanane Yesu. Vibana itakuwa munyumba. Unapata mshene garso mwenye aliokoka, sasa mwenye amefanana Yesu kule juu na angaje muduka yako. Watasema tutafika kuitere, yeye uitere deja utamkutana pale. Maana hata kwako tena kontrole mingi. Sababu gani? Amefanana nani? Na ile wimbo tunaimbaka, nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote. Kila nini? Tunaimba.
Mama yetu ni nani? Ni Yesu. Nataka tufanane Yesu. Nini itatutengeneza tufanane Yesu? Kitu ya kwanza, Mungu ametupatia Roho Mtakatifu. Iko ndani yako na iko ndani yangu. Kila mara tunaimba, nani na roho huyu katika moyo wangu ananifahamu. Unakuwa tu teketeke flexible mbele ya Saint-Esprit, au uko ngufu ngufu sawa mashine yenye nakosa gani mafuta. Usikamate makalite za mbuzi, sababu mbuzi iko na bubishi. Tangazo, mbuzi zitapelekewaka kwa mkono ya nini? Ya kushoto. Ya kushoto. Lakini kondoo zitakuwa kwa mkono ya kuume. Sasa ubishi, achana na ubishi, kwa sababu ubishi haitakusaidia kufanana na Yesu. Lakini kubali kukuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa ile upole ndio itakuwezesha kufanana na Yesu. Haleluya. Mnajua kwa nini ba daktari senya anataka opere mtu hamuoperake na ngali naona hivi kuna turumbura macho? Sababu ba daktari walijua mtu kuna ubishi mingi ndani yake. Wakati yenyewe ataona bisturi gisi inakuya, mara moja ataikamata. Hapana, hapana mganga, hapana. Lakini naomba banze bakuue, ubishi fanye nini? Ishe. Sasa bakupasule, bakuchinje na wewe ulishakuwa teketeke. Sasa tangazo, tukue teketeke, njo tabia za Yesu zitaonekana. Kwa hivi tunasema tukue teketeke kutimiza mapashwa ambayo Mungu anatuita kufanya. Tuitike kusoma Biblia wapendwa, na tena mimi nasema tusisome sana Mungu na sote mbio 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 mbio. Soma kusudi Biblia ikubadilishe, ikutengeneze, ufanane nani? Yesu. Walimu yetu wanatusaidia, wanatufundisha Biblia, namna gani utasoma Biblia. Si walituambia, wanasema kuko kitu kenye unasema hapa kuko mfano gani ya kuiga, si ni vile? Kwa kitu gani chenye Mungu ananituma niepuke? Biblia tu ndio vile unaisomaka. Lakini tunasema tena tumeingia mwa Korinto ya pili chapitre 8, nisome soma. Sasa unasoma soma tu kupita sawa lecture moja hivi. Lakini soma kusudi ikubadilishe, ikutengeneze, ufanane nani? Yesu. Wapendwa, Mungu anatuita tufanane Yesu kwa kuhubiri. Niko na shangala. Tunamaliza ibada kubwa, tumepata tu mgeni mmoja, tena ni dadake na mama Solange. Sasa na wako iko wapi mwenye ulialika? Au hii maneno yenyewe mtu unapokea ni karuho? Ni sumu. Sumu ndio yenyewe mtu unapanaka na wewe mwenyewe uko na sumu, wakasema uende patia engineer Viki sumu. Sutenda nako naogopa. Ndaanza ye atanivumbula. Lakini maneno ya Mungu haiko poisson. Ni maneno ya nini? Ya nguvu, tena yenye ni ya uzima, yenye naleta mabadiliko. Evangeliste wa station yetu njo alifanyaka mkutano akasema kenye kinashindikana mkilete kwa Yesu. Sasa na wewe mjamaa yako muko benye banashindikana, mubakolege muko benye banashindikana, walete kuibada, watatoka hapa Mungu na amewabadilisha. Lakini tunamaliza juma hauya prepare hata mtu ku seminaire ya dimanche. Pale uaminifu huko wapi? Ubie na nyie mlishakuwa na statistike ya sawa yenye ku DRC yetu yenye nasema DRC 95% sont des chrétiens. Mushafika pale.
Sasa niwaambie statistique ya kweli, nyuma ya maanalizi balisema benye biko asidi mwa ile 95% ni 18%. Ni kusema wengine wote ni ya lala ya visomo yenyewe ni uchafu tu na yala kule, lakini 18 au moins sui. Kwa hivyo wapendwa, watu wanapotea, wanapotea. Nilipima ingia ku Google siku moja na tuko muibada moja ya wafarishi katwa. Sasa kila siku kunakufa 2 millions de personnes. Mnasikia? Tuseme combien? Sasa mwa ile 2 millions banasema muko 10% wenye banakufaka mpombe, muko 10% wenye banakufaka mshu ya kuvuta tumbako. Wenye wanaivutaka wanazaka ni sisi anaenda na moshi kuna puliza, lakini hajue gisi ni kifo njo mwenye anajitafutia. Muko 10% ya wenye, alafu nakutana gisi watu biko na kufa munjia mingi zenye ziko za uovu, na dini nyingi zinasema hey, pombe haiko kosa. Mpaka na leo sasa wenyewe walikuwa nabeba injili wanasema tulishavumbula gisi mwenyewe kusema pombe ni zambi, mnadanganya watu, mnawafunga funga. Ukasikia kisomo chinasema vile na vinatangazwa hapa kwa madhabahu. Turudie munabii ya Yesu, anayesoma afanye nini? Afahamu. Wapendwa, Mungu anatuita kuwa waaminifu. Hivi watu wengi wangali wanapotea katika njia ya dhambi, lakini tunaweza kuwasikilia huruma kwa kuweza kuwaleta kwa Yesu Kristo ili waweze kufunguliwa kutoka ndani ya dhambi. Uaminifu, tukienda kumaliza, Mungu anawalipa. Lakini nilipenda tusimalize hii somo na hatu ya kusia kidogo juu ya hila za shetani zenye ametega nazo watakatifu kusudi wasiwe waaminifu. Iko ndani ya Samueli ya pili chapitre 12, uende somea kunyumba. Iko wakati yenye Daudi. Donc mwa ile yenyewe nataka kusema ni nini? Wakati yenye weye Mkristo unaishi mkutokujali, shetani analeta ile ndani yako. Nasema kutokufanya nini? Kutokujali. Maana unakuwa sawa mama mwenye amepoteza sasa ya responsabilite ndani yake, mwenye hajue tena majukumu yake. Aba wanafunzi tukamuulize engineer Jui, wakati ulikuwa nasoma ulijikoncentre namna gani kwa masomo? Mzuri sana. Hata kama wanasema leo tutakuwa na veillée de prière na kesho uko na examen, utaenda kuveiller? Unaomba kwanza uanze préparer nini? Examen. Na mimi naikalaka, mimi nasema kweli gisi tunapenda masomo na kuishughulikia na kushitoa ile ile force tukaitia tena msendete, alafu tunashishughulikia kusoma Biblia. Hapa Mgoma hamutakosa mo ba jeune fille benye batanja hubiri mikutano ya hadharani. Si ni vile ba jeune fille badada muko tupepee kwanza kama tu, lakini badada manake unakuwa tu pale kumungine, bora tu WhatsApp mkuwe mega basi connexion na 1h du matin unakutana dada iko mconnexion. Huyu alipata na wakati ya kusoma Biblia. Wapendwa, haiko mubaya, lakini tufurahie kusoma Biblia, tushitoe. Mie wakati niliokoka nilipenda sana Biblia, sababu na mimi nasikiaka batemo wakati wananifunga kwa masikio mumahubiri yao, mimi nasema nono, na mie nitashitoa pale hata nasia okoka. Sasa senye niliokoka njo nikakamata engagement ya kusoma Biblia kila siku, na kweli imenitengeneza gisi niko leo. Mungu ashakanitengeneza na kunipatia.
Vitu vingine sababu nilipenda yeye. Sasa tunasema Daudi, shetani alimtumia kitu kimoya, ile kutokuhangaika. Maandiko inasema mwa ile Samueli ya pili, ilikuwa siku yenye wafalme wanaendaka muvita mwanzo ya mwaka. Wenye mumepata si vile kunasema. Sasa Daudi mwenye naye ni mfalme, kwenye naye aende kuvita, aliendaka? Hapana. Tekste inasema akaingia kwanza mwake. Mimi nawaza, mimi natunga na mimi. Anaingia mwake, anasiste kwanza, analala. Juu na usingizi kunaishaka, analamuka. Akishalamuka kutoka mubusingizi, anapanda kwanza kwa nyumba ya etage. Sikule njo kwenye aliendaka kutanana na mgeni. Sababu hana kitu ya kufanya. Donc responsabilité yenye angepaswa fanya ni yeye kwenda muvita aongoze nini? Vita. Lakini hakuhangaika kwenda iongoza. Sasa naikalia usingizi na bukishaisha, anapanda sasa kuetage na kuangalia vya kufanya. Njo Natana alimwambia anasema, mgeni moya alitembeleaka mtu. Wapendwa, angalisho wakati ndani yako mnakuwa kutokujali, utafikisha wageni. Mwenye kufuta kusema bongo, mwenye kukokota, unamsindikiza, nisindikize kwanza, tunaenda kwa Lamine, tunaenda na wagonjwa. Sasa juu hauna objectif, tu atakubeba, mnaenda kwa Lamine. Na kutoka kule tena wewe ule kusebe kaferoni, sababu hauna malengo. Na muda ya kusoma Biblia haiko, hauna discipline personnelle yenye umejipatia wewe. Sasa njoo nakutanaka mtu anakuya kuhubiri, anasema mwenye haki anaangukaka mara 7 na anasimama tena. Sasa wewe unasema uko mwenye haki, si ndio anaangukaka mara ngapi? Mara 7. Sasa unasema ile neno baba mbiblia. Utajiri mwingi yenye unaitwa kusoma. Si tena iliitwa upanga wa roho, itakupigania. Sasa usikuwe ndani ya légèreté, panga muda wako mzuri. Amina. Usicheze na muda. Mie muda njoo ilishanipitia hapa, niko naanza shangala, macho inaenda. Kusoma Biblia inaanza kuwa na magumu, macho inaanza choka, alafu njoo walinisaidia kuniongezea tena macho ingine. Kwa hivyo vijana wetu, tungeona katikati yenu umepatikana vijana wenye wanameza Biblia sawa gisi tunakula tunakunywa maji kila siku. Haleluya. Wenye tuko na wivu ya kuganye watu, niwaambie kila wakati watu wiko na kufa ndani ya zambi. Sasa usifikiri kwamba utahubiri mtu nyuma ya juma moja au siku utafanya utadefendre. Sasa ndio utamhubiri. Mhubiri wakati ungali unaishi naye pale na kubaba elekole, umfundishe. Vijana, oh vijana, kuma institution kwenye muko kule mu masomo, kama ma entreprise kwenye munatumika, tungekutana kule madeba za mahubiri njo zenye siku. Eske mungali nafanya madeba ba jeune garçon? Eh? Évangélisation par un débat. Piche na ngai nasema balihubiri ku université ya Shalom. Sasa akanipatia témoignage, anasema wengine waitidia walikuwa washapinga mahubiri ya yenye tuko yenye nabo walikuwa na hubiri hii ya utakatifu. Alafu akachokoza docteur mwenye alikuwa anawafundisha awamuhubiri mwaheri. Alafu akasema, Monsieur le docteur, notre enseignant, au quartier nous avons trouvé des hérétiques qui disent que si quelqu'un croit à Jésus-Christ, sera saint et ne peut pas pécher. Akamuuliza, unasema nini? Iko nachokoza wale ba hérétique ni yeye.
Sasa daktari akasema, conformément à la Bible, ces hérétiques sont dans la bonne foi. Akaongeza sasa, mais selon l'expérience. Amina. Sasa akasema selon l'expérience, manake vyenye tuko nakutanana navyo vinakuwa tofauti na vyenye Biblia inasema. Deuxième question, nous devons nous appuyer aux hérétiques ou bien à la Bible? Bon, à la Bible, puisque c'est la Bible qui dit la vérité. Akaruka kukiti akasema kumbe tuko munjia ya kweli, sababu tunashuhudia vyenye Biblia inafanya nini. Lakini wengine hapo wanaendeaka sasa kumaisha ya watu. Amen. Hila ya shetani ni kutokuhangaika. Ujirinde na kutokufanya nini? Kutokuhangaika. Kama manake uchukie wakati yenyewe unaweza ingia na haukusoma Biblia. Chukia wakati yenyewe unaweza ingia, siku inaisha na haukuweza hata kuhubiri mtu mmoja. Si Paulo alisema nimepewa sharti nihubiri habari njema. Si ni vile? Aliongeza ingine na nyinyi mnikomplete. Akasema ole wangu. Eske unajisikiaga huko kwako ole? Mpendwa. Au unasemaka Mungu shukuriwe, ulinichunga salama, lakini rudia ndani ya majukumu. Je, ulipata nafasi ya kuhubiri mtu mmoja? Ndiyo, unaweza kosa kumfungulia mashairi, lakini kamata hata mahubiri fulani yenye mulifuata mkutano ya jeunesse yenye naeleza kuokoka, umutumie nayo ile njia umemhubiri. Anaweza katala kukusikiliza, lakini kufuata ile mahubiri hata kosa kuifuata. Kwa hivyo wapendwa, tuna njia nyingi za kuweza kuhubiri. Kitu ya pili, muhila za shetani zenye anafanya iko ndani ya Kutoka sura 5 andiko la kwanza mpaka andiko ya 5, yenye shetani wakati Musa, Farao wakati Musa aliweza kumwambia uturuhusu twende tutumikie Mungu wetu. Farao alisema mie sijue Mungu na njo vile sitawaruhusu. Lakini pale alikamata tekniki ingine ya pili kusudi responsabilite zenye Mungu amewapatia, amewaita kwenda abudu, na Farao anabloke, hawataenda. Alafu alifanya nini? Aliambia wasimamizi yao, anasema hawa watu wanapumzika bure, na sababu wanapumzika wanaikala bure, sasa ndio wanaanza waza kusema uturuhusu twende tutumikie Mungu wetu. Ile tekniki na mpaka leo kusie watakatifu shetani anaitumia hata sasa. Manake Farao alisema nyie wasimamizi wa gestionnaire ya hawa watu, mupatie hawa watu, mubazidishie kazi za namna gani nzito, musiwapatie manyasi na hesabu ya matofali yenye walikuwa naomba ile ile nombre ndio yenye mubapatie. Kama mtu alikuwa anaombewa kutengeneza 1000 brick, msitoshe kwa hata 1, hata 5, hapana. Kama ni 1000, ile 1000, manake alamuke aende logota kwanza manyasi, akishamaliza kulogota sasa njoo kuye kwenye kuko matope aitengeneze, alafu aprese mabriki. Ilikuwa kazi nzito. Wapendwa, hata leo ile hila iko nayo kwa kukuongezea makazi, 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 kusudi mwa ile makazi ukose mu wakati ya kusoma Biblia, ukose wakati ya kuomba, ukose na wakati ya kuwaza kuvenye wanapotea. Lakini usifikiri Mungu atakunyamaza juu ulikuwa ukipe sana. Si ni vile? Mungu hata kunyamaza aseme juu ulikuwa ukipe sana, lakini Mungu anataka utembee katika uaminifu. Neno la mwisho na niko nafunga, tuimalizie basi. Mnihurumie kabisa kwa kukokota muda, lakini iko.
Somo yenye tumenasoma leo na hii juma mimi narudia. Alafu mkuwe pasia. Mimi na wakorombre kadogo. Zaburi 18 tunasoma mule Mungu analipa waaminifu. Tunasoma ndani ya Zaburi 18, tunakamata shairi lake ni shairi la 24. Ya usafi wa mikono yangu mbele ya macho yake. Kwa mtu mwenye rehema utajionyesha kuwa mwenye rehema, na kwa mtu mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwao walio safi utajionyesha kuwa safi, na kwa mkaidi utajionyesha kuwa mkaidi. Amin. Mungu anajua kulipa kila mtu sawasawa na haki yake. Tafsika kupana miungu yote yenye alikuwa nayo na wakaisika kwanza. Hautaabudu Mungu na miungu pamoja, sababu mnajua kisi alitokaka kule Rasheli alibaka miungu ya baba yake, na ingine ilikuwa miungu yenye ni ya kuzidisha ufugo yao. Sasa iliomba waifiche, sasa waende abudu na ni watakatifu. Wamama walitosha mabiju kumasikio yao wakaipatia Yakobo, alafu wakaenda fanya ibada wote na wametakasika, wamekuwa namna gani? Safi. Amina. Watakatifu. Kuko vitu vingine vyenyewe vinachaka tunakosa kukuwa waaminifu kwa maneno ya Mungu. Amina. Sawa, niwaambie kidogo na niko na kimbia mbio mbio. Kuchelewa kuibada iko kitu ya kukasirikako. Nasema nini? Kuchelewa. Vitu ya mapambo nazo ni zingine sanamu zenye zinaacha tunakosa uaminifu kwa Mungu. Kasirika kwa ile nasema ibada inaanza na 8h30, kumbe 8h nimefika kutayarisha moyo wangu kwa ibada. Tuko na mwalimu wetu mwenye anasema ukafika ku 8h30 kuibada, weye utakuya ingia sasa mwambiesi ya ibada ku 9h au 10h. Sababu gani? Ukafika ku 8h30 au hata 9h, kwanza unaanza kukumbuka, eske nilifunga mlango ya mafika kweli? Pale na ungali kunyumba. Telefoni yangu na iko musaka uko humu mena telefoni iko na kusumbua. Sasa utakuya ingia kuritme ya ibada ku 10h na tumefika sasa kwa wakati ya kushukuru. Njoo naanza tunga tunga sasa kushukuru Mungu. Na sadaka nilikuya nayo wapi? Vile vyote havikupangiwa. Wapendwa, tutembee pamoja na Mungu. Kwa nini? Kwa uaminifu, na Mungu anatudai ile uaminifu. Atakulipa kwa kadiri ya haki yako. Ukikuwa mwaminifu, na baraka za Mungu zitakufuata. Sasa tusitafute baraka na tuko na pinga, tuko ngufu ngufu yenye Mungu anapenda. Kwa hivi Mungu na hata tembea na watu ambao ni wakaidi, hata itika kutembea nao, lakini anatembea na wanyenyekevu na wenye biko na moyo wa kuvunjika. Amina. Mungu atubarikie na
Haleluya. Jésus.